Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe wake. Jambo la pili, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenda hija kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo labda katika hii lahdha nizungumzie dhawabiti za istitaa. Nini maana ya uwezo katika hija? Yawezekana kama tulivyosema mwanzoni na kama alivyozungumzia profesa hapa, ile istitaa, uwezo wa hija, mtu akalifanya lile jambo kubwa wakati yeye amefanya mambo yaliyokuwa makubwa zaidi, pengine yanayozidi hizo gharama za hija. Ahlul ilmi wanataja kama mambo matano ambayo mtu akiwa nayo basi imemwajibikia hija. Jambo la kwanza, azad. Azad yani maana yake ni chakula ambacho kitakachomwezesha yeye kula katika safari yake. Lakini jambo la pili, arrahila, usafiri wenyewe wa kwenda na kurudi. Jambo la tatu, ahlul ilmi wanataja ni sihhatu albadan, yani kuwa na afya katika kiwiliwili, yani bimaana wewe una afya tamam, basi imekuwajibikia kwenda haji. Jambo la nne ni al-amni, kupata amani, yani hiyo safari unayokwenda basi siwe ndani yake kuna vita, kuna vurugu mbalimbali zitakazo kuwezesha wewe ukashindwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na jambo la tano ni nafaqatu ala al-iyal, kuwa na gharama ambazo wewe unazitoa katika familia yako, tena wale man talzamu nafaqa, wale ambao wewe unalazimika kuwahudumia, mke wako, watoto wako, na wale ambao wewe ni wajibu kwako kuwahudumia, basi ukiwaachia ile gharama zao kwa ajili ya kula na paka utakaporudi, basi jambo hilo ni la tano ambalo Muislamu akikusanya mambo haya imemwajibikia hija. Allah tabaraka wa taala ametaja al-istitaa, uwezo. Sasa uwezo wa kwanza ndio ule zad. Zamani alikuwa mtu anapanda ngamia wake anasafiri labda kutoka Sham anakwenda Haram, au anatoka sehemu mbalimbali, anatumia miezi miwili, anatumia miezi mitatu. Lakini sasa hivi alhamdulillah, katika taasisi mbalimbali kama ilivyotajwa hapa, zenyewe zinakuwa mtu anapolipia zile gharama zake, tayari hii zadi inaingia chakula, na jambo la pili rahila, usafiri. Kwa hiyo mambo haya mawili ambayo mtu kutokana na zile gharama zake alizozitoa tayari hapo anapata usafiri na vile vile anapata nini? Anapata rahila, anapata chakula pamoja na usafiri. Jambo la tatu ni sihhatul badan. Mtu anaitwa ni mustati', ana uwezo pale anapokuwa yeye ana afya iliyokuwa tamam. Yawezekana mtu ana mali, ana kila kitu, lakini hana afya. Kwa hiyo kwake yeye itaanguka hija kipindi hicho anaumwa, lakini atatakiwa atoe zile gharama kumpatia mtu ambaye atahiji badala yake. Jambo la ngapi? La tano, eh? Naam. Kwa hiyo tunatakikana tutumie fursa katika uhai, fursa katika afya, fursa katika uwezo, fursa katika nafasi. Kwa hiyo hata mtu ajiandae taratibu. Mtu mmoja ananiambia, bwana, mimi nina nyumba tatu lakini sijaenda hija, lakini hizo nyumba nimezijenga taratibu. Kwa hiyo najua hija labda tayari yeye atoe zile pengine dola 4500 papo kwa papo. Hapana, utaratibu umeandaliwa mzuri na taasisi zetu hapa Kwamba mtu aweza akatanguliza taratibu hivyo hivyo. Kama vile wewe umejenga nyumba tatu, pengine hizo nyumba zina thamani hata ya milioni 70 na kuendelea. Mbona uliweka taratibu? Kwa nini hii ibada ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni wajibu kwako pia usiweke taratibu taratibu ambayo itakuwezesha wewe kutekeleza ibada hii ya hija? Kwa hiyo inshallah nafikiri niishie hapa. Fanasalullah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.